Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil. Basi leo hapa tunazungumza kidogo tarehe ya Zanzibar. Tukizungumza Zanzibar ni visiwa viwili, ni Unguja na Pemba. Hii inaitwa Zanzibar. Wengine wanafikiria kwamba Zanzibar ni Unguja peke yake. La, la. Zanzibar ni visiwa viwili, Unguja na Pemba. Zamani ilipokuwa empire ilikuwa maarufu, inajulikana yote Zanzibar, Tanganyika mpaka Makongo, Rwanda, Mozambique, huko yote ilikuwa ni Zanzibar hii. Ikiitwa Zanzibar, Zanzibar Empire. Mwisho imekatwa kata, imebakisha visiwa viwili ambavyo ni Unguja na Pemba, vinaitwa ni Zanzibar. Kwa hivyo hapa kuna history tunazungumza ya watu wa Zanzibar, asili zao. Huyu mwandishi wa article hii ni Sheikh Hussein Bashir. Kaiandika article hii na yeye kasoma katika vitabu mbalimbali vya wanazuoni. Nafahamu. Kwa hivyo mimi ninaishahijisha. Nafahamu mimi naishahijisha hii, kaandika nzuri sana. Anasema kwamba kwanza bandari kongwe ya Pemba Chake Chake mkoani imejengwa na Waarabu kutoka ghuba ya Sharjah. Hapa nazungumzia kwamba hii ya bandari ya mkoani imejengwa na Waarabu kutoka ghuba ya Sharjah, Imarati yani sasa hivi. Na anazungumza makabila ya Wazanzibari, anasema kuna makabila ya Zanzibari ambao maarufu na kuna mengine zaidi, Watumbatu, Wahadimu na Wapemba. Nafahamu hizi kabila tatu. Anasema Tumbatu asili yao wanatoka Tabuk, na Wahadimu wanatoka Ajem, na Wapemba wanatoka Diba. Kwa hivyo chini kuna maelezo, tutaeleza mmoja mmoja hii kwa mujibu maelezo yalivyoandikwa humu, tutawaeleza hawa watu na makabila yao. Kwanza anaeleza kwamba moja katika huyu mwandishi mkubwa Hollingsworth katika kitabu chake Zanzibar is People and His History wanasema kuwa Waarabu waliingia Zanzibar miaka 200 kabla watu Wabantu hawajakanyaga katika visiwa hivi. Huyu mwanazuoni huyu anasema kwamba Waarabu wameingia miaka 200 kabla Wabantu hajagusa visiwa hivi vya Zanzibar. Hata hivyo, wanazuoni wa history wamekubaliana kuwa wenyeji wa asili ya Zanzibar ni Watumbatu, Wahadimu na Wapemba kama tulivyozungumza mwanzo. Ingawa zipo jamii kadhaa na kadhaa ndani ya visiwa hivi vya marashi ya karafuu, bila shaka jamii hizo zilitajwa na miongoni mwa jamii za wenyeji wa asili ya Zanzibar. Ziko na kabila nyingine, lakini hizi kabila tatu ni main ambalo ni asili wa hapa Zanzibar. Kwa hivyo kwanza anaanza na Watumbatu. Anasema Watumbatu wametoka katika mji wa Makka, Tabuk. Hawa watu Watumbatu asili yao wanatoka katika mji wa Makka, Tabuk. Just imagine. Kulikuwa na makundi sita yaliyoingia mwambao wa Afrika Mashariki toka bara Arabu. Kundi la mwanzo liliingia mwambao wa Afrika hii, kundi lilitoka katika mji wa Tabuk, jirani na kabisa mji wa Maka, na kuingia katika visiwa hivi vya Tumbatu. Kundi la pili lilitokana na Banu Shuebu kutoka mji wa Saba. Hili ni moja ya majina kali ya mji wa Maka. Kundi hilo liliingia Somali, Lamu, Tanga mpaka Tumbatu. Makundi haya mawili yalikuja katika karne za mwanzo kabisa mpaka karne hii ya saba iliendelea kutiririka watu kuingia katika visiwa hivi. Hawa kundi la tatu ni kundi kizazi cha Juni bin Khattab, mmoja ya wafuasi wa Mtume Muhammad sallam huko Madina. Kizazi chake kinafahamika kuwa Wabajun. Kizazi chake nafika Bajun wanatoka Madina. Hawa walikuja Afrika Mashariki baada ya machafuko ya Banu Umayya juu ya kadhia Sayyidina Ali. Kundi hili liliingia Somali, lakini pia lililazimika kuhama Somali kutokana na vita kutokana na vita ambazo vilikuwa Somali, ikabidi litoke. Mwanazuoni hapa aziku kusema kwa kundi hili liliondoka kutokana na vita likaondoka. Kundi la nne liliingia mwisho mwa karne ya saba na mwanzo karne ya nane kutoka Yemen. Na kundi la tano lilitumwa na Abdul Malik Marwani, khalifa wa Banu Umayya, aliyomtuma mwanawe Hamza bin Abdul Malik Marwani kuja kufundisha elimu fiqhi hapa na kujenga mji wa Afrika Mashariki. Miongoni mwa miji hiyo mji huu wa Tumbatu. Na katika kipindi hicho ukajengwa msikiti wa Limbani Tumbatu Jongea ambao ulijengwa mwaka wa 36 Hijra. Allahu Akbar. Msikiti uko Tumbatu kama unavyoeleza katika maandishi yaliyoandikwa hapo msikitini kwa lugha ya Kiswahili kutumia hati za Kiarabu. Msikiti wa Limbani Tumbatu Jongea umejengwa mwaka 36 Hijra na kuanza kutumika katika mwaka 37 Hijra.
Hivyo huu msikiti ni wa zamani huko Limbani, huko Tumbatu. Hapa mwandishi anazidi kusema kwamba kundi la sita, kundi la wahamiaji toka Ajemi wa Shirazi waliingia mwambao huu karne ya 9 na ya 12. Katika kipindi hicho aliingia Sultani Yusuf bin Alawi, mtoto wa mfalme wa Shirazi aliyetoka Bushir. Yeye alijenga msikiti wa Ijumaa wa Tumbatu uitwao Masjid Jamaa na msikiti mwingine minne sambamba na nyumba zaidi ya 380 kadhalika. Alijenga kasri yenye vyumba takriban iliyotazama bahari ya Hindi. Kasri hiyo ilikuwa milingoti miwili ya bendera. Katika kipindi hichi cha ujio wa hawa wa Shirazi ndio uliopeleka kujengwa msikiti wa Kizimkazi ambao ndio kielezo cha msikiti mikongwe hapa Zanzibar. Msikiti huu wa Kizimkazi ulijengwa mwaka 500 Hijra sawa na mwaka 1107 kama tulivyoandikwa katika harifu ya mihrabu. Msikiti huu uliandikwa za Kiarabu na lugha nyingine. Moja katika kitabu cha Major Peace, katika kitabu chake Zanzibar the Island Metropolism, kinaeleza kuwa Washirazi miongoni mwa wakazi wa kale wa Zanzibar. Washirazi ni katika wakazi wa kale, na hapa kama tulivyozungumza tumeeleza. Sasa hapa anaeleza wahadimu sio watumwa, ni Washirazi wenye sharafu zao. Wahadimu sio watumwa. Hapa mwandishi anatueleza hapa, katika karne ya 16 Wareno walipoingia Zanzibar na kuanzisha biashara za utumwa, Mwinyi mkuu wa Tumbatu ambaye ni Mshirazi aliyezaliwa katika kizazi hicho kilitokana na Sadan Bagamoyo ndiyo aliomba msaada wa Omani kwa Imam Saif bin Murshid Al-Arubi kuja kuvunja utumwa huo. Kisha Mwinyi mkuu akawaomba wakishaondoa Wareno Omani wasiondoke Zanzibar, wabaki hapa hapa wakilinda Zanzibar dhidi ya uvamizi wa Wareno. Tazama history inavyoeleza hii, ambao watu moja kuiberua wao wazungu kwamba history wamesukumizwa Waarabu wao wafanya utumwa, lakini utumwa miaka wanasema hawa wameanza kuingiza utumwa ni Wareno katika visiwa hivi. Nilikuwa wanachukua watumwa lakini wanakuja kuwaficha katika visiwa hivi. Sheikh Ali Muslim Barwani katika moja katika ushambulizi wa wazungu wa watumwa wa East Africa alisema kwamba Wareno wakichukua watumwa walikuwa wanakuwa kuwaficha katika visiwa vya Pemba. Nafahamu? Na baadaye wakaja wazungu wakubadilisha history kwamba Waarabu wanafanya utumwa, na hata hakuna picha hata moja inaonyesha kwamba Mwarabu anafanya utumwa isipokuwa picha zote za drawing. Picha zipo za wazungu ambazo wao hasa za photograph ndio wanafanya utumwa maarufu zipo. Wamechukua watumwa karibu milioni 200 kutoka Afrika wakawapeleka sehemu za Argentina na sehemu za Brazil na sehemu nyingine huko Marekani wapo maarufu inajulikana. Hao ndio wafanya mambo ya utumwa. Na katika moja katika mwanazuoni Profesa Abdul Sharif anaeleza kwamba hakuna kabila isiyofanya utumwa. Wazungu wafanya utumwa, Waarabu wafanya utumwa, Waafrika wafanya utumwa, wao wenyewe Afrika, Wahindi wafanya utumwa. Hakuna kabila isiyofanya utumwa. Ilikuwa biashara kubwa sana ya utumwa wakati huo. Lakini main walioanzisha biashara hii ni hawa Wareno, wakifanya biashara hii na wakifanya kupeleka nchi za kizungu. Kwa hivyo hapa tunarejea katika msimulizi anavyoeleza, hii ilipeleka waitwe wahadimu kwa kuwahudumia wageni wao, sio watumwa wao kama baadhi wanaowaita kwa wakejeli wa Shirazi hawa wenye sharafu zao, kiongozi wao wenyeji wao kuambisha kwamba watumwa. Hapa anaweza mwandishi sikueleza kwamba watu wanaofanyia tashtiti kuwaita kwamba ni watumwa, lakini si watumwa hawa. Ni walikuwa Waomani walipotoka kuja pale wakasema sisi tunataka tutakaa hapa, lakini nataka mtutumikie tutapokaa hapa, sio kufanya utumwa. Na hawa ndio wakasema sisi tutakutumikieni kwa chochote kazi ndio, sio kama ni utumwa. Unafahamu? Kwa hivyo hii sinaeleza hai inazidi kuwa nini kuwashahidisha Washirazi si watumwa, walikuwa ni wahadimu tu wakiwatumikia. Ndio utakuta Sheikh Ali Musi Barwani ndani ya kitabu chake Kujenga na Kugombolewa Zanzibar, ukarasa 203 anasema neno hadimu limetokana neno hadama, yani mwenye kuvunja utumwa. Kisha anasema kuwa hawa Washirazi walichanganya damu na watu kutoka Asia na Afrika. Wahadimu ni wakale, wana sura za Kiasia zaidi kuliko za Kiafrika. Bwana Almusi anaweza kueleza kwamba hawa Washirazi walikuwa wamechanganya na watu kutoka sehemu za Asia na walikuwa na sura kama hivyo, na wengine kutoka Irani vile vile, kwa hisi inasema. Kwa hivyo bwana, kwa mfano Mwinyi Mkuu wa Tumbatu anaeleza kwa mfano Mwinyi Mkuu wa Tumbatu Hassan Ahmed mtoto wa Malkia Fatma bin Yusuf Al-Alawi, sura yake ilikuwa ya Kiasia zaidi kuliko mwanawe, sura yake ikionyesha ya Kiasia. Mwinyi Mkuu ndiye aliyokaribisha Waomani Zanzibar, naye akakubali Kuhamia Dunga Mbweni kumpisha Said Saidi katika kasri yake ya Forodhani. Zama mambo haya. Nafahamu baada ya Omani kuwatoa hawa na ni Wareno hawa, nafahamu ndio kakaribishwa kwamba kaeni hapa wasije wakarudi hapa. Nafahamu ndio wakakaa katika East Africa, na alikuwa nguvu kubwa sana. Kwa hivyo Mwinyi Mkuu yeye mwenyewe alipokuja baada ya Said Said tena 1905 kuingia Said Said, Mwinyi Mkuu akamwachia Forodhani pale akae. Mwinyi Mkuu huyu ndiye alipendwa na watu wake, wakimpenda sana watu wake na kabila zake, na mambo chungu zima. Na vile vile mwandishi anazidi kusema hapa kwamba wahadimu hawa wamechangia pia kubwa katika mila za desturi za Wazanzibari, ingawa wanazuoni wa historia wanatofautisha kuhusu lugha ya Kihadimu kuwa ipo au haipo, lakini inakubaliana kuwa Kihadimu ipo lugha yao. Inasemekana ipo lugha anazungumza. Na vile vile anasema tukirudi katika kitabu ambacho cha Sheikh Abdullah Saleh Farsi alichokitunga cha Milestone ya Said Sultani, kitabu hichi kaandika 60 Sheikh Abdullah Saleh. Kitabu hichi anasema Sheikh Abdullah Saleh kasema kaandika mfano hapo bwana huoshwa miguu ndiyo anaitwa Mo, rejea Mo, Masultani wa Zanzibar, historia Sultani huo bwana anaitwa Mo kwa lugha yao. Kwa hivyo katika kitabu hicho ambacho Sheikh Abdullah Saleh Farsi alikiandika Milestone ya Sultani, ambacho kitabu hicho Omani hicho kilikuwa kitabu cha Kiswahili mwaka 1980, kitabu hicho Wizara ya Kafi ya Omani wakaki kitranslate kwa lugha ya Kiarabu. Halafu tena 1982 vile vile kitabu hicho hicho Omani kika translated kwa lugha ya English. Hicho kitabu one of the best kitabu cha Sheikh Abdullah Saleh Farsi ambayo mwanazuoni kafanya trial, unajua kafanya kazi kubwa sana ya utafiti, mambo chungu kuandika mambo chungu nzima. Kwa hivyo hapa history inazidi kutuambia kuhusu hawa wanazuoni. Na hapa sasa hivi tunakwenda anazungumza sasa hivi tunaingia katika history ya Wapemba. Wapemba asili yao ndoka wapi? Wapemba ni Wadiba. Wapemba ni Wadiba. Na mwandishi anasema Pemba ni Wadiba. Diba kutoka wapi? Wanasema kutoka Sharjah. Katika Pemba ni moja visiwa vikongwe sana viliokaliwa na wenyeji ambao ni Waarabu kabla Wabantu hawajaingia mguu kisiwa hapo kuanzia karne ya kwanza ya Nabii Suleimani, kwa mujibu wa Hollinworth katika kitabu chake School History of Zanzibar anaonyesha kuwa moja ya misafara ya Nabii Suleimani waliingia Pemba ikiwa pahali pao pa kufanyia ibada wakipita mswala. Hivi leo panafahamika kama Misal. Hii watu wa Nabii Suleimani inasemekana kipo Kiswahili cha Nabii Suleimani ambao alikwenda na wakifanya sehemu yao kufanya ibada hapo. Waarabu hao walipofika katika kisiwa hicho pamoja na misafara hiyo iliyochanganya ilianzisha bandari kongwe ya mkoani. Bandari ya Pemba ilijengwa na Waarabu tangu karne ya tatu. Tangu karne ya tatu mpaka karne ya saba ilipofika, misafara mbalimbali ya mahusiano ya kibiashara kati ya watu wa mwambao na watu wa mashariki mbalimbali. Kadhalika alipofika karne ya 12, alipofika karne ya 12 ilipofika, ujio wa Waarabu wengi ulikuja katika visiwa hizi. Waarabu hao kutoka Sharjah waliimarisha bandari ya asili huko Pemba iliyokamatwa nafasi katika mwambao wa Afrika Mashariki baada ya bandari ya Kaole Bagamoyo ifuatia na bandari hii ya mkoa wa Pemba, ambapo bandari hii iliimarishwa kuanzia karne ya 12 na Waarabu hao kutoka Sharjah, ingawa ilianza kujengwa na Waarabu waliotangulia tangu karne ya tatu. Hii inaonyesha toka karne ya tatu mpaka 12 Waarabu bado wapo na wanajenga, wanazidi kufanya mambo ya biashara katika East Africa. Ingawa kuanzia karne ya tatu mpaka karne ya saba misafara mingi kutoka miji wa Maka ikifika Pemba. Zipo simulizi za misafara ya masahaba waliokuwa wakielekea Habshi, Ethiopia. Hapa ndipo kusikiliza uzuri zama tukae jamaa history hapa, kwamba wanazuoni hawa inakuja history kwamba wanasahaba walipokuwa wanakwenda Ethiopia Habshi, ama jahazi lao lilisimama katika visiwa hili, ama walipumzika, lakini ilifika katika kisiwa pahala panaitwa Ras Kampu. Hapa Ras Kampu ni 20 kilomita kutoka Chake Chake Pemba, 20 kilometers kutoka cha maarufu. Kuna magofu mpaka leo yako katika sehemu hii Ras Kampu ya karne ya saba, na kuna msikiti wa karne ya saba ambao umepotea kabisa, umezama kwa maji. Wanazuoni wamefanya research wakifuata bahari hii ya Hindi wakati wakitoka Al-Habsi. Inaelezwa na Kasim bin Hok, huyu mmoja katika mwanazuoni Kasim bin Hok Al-Qasim ndani ya kitabu chake Surat al-Ardhi, The Shape of the Earth. Tazama pia katika kitabu cha The Great History of Africa. Hiyo masahaba hao walipokosea njia waliingia katika kisiwa hicho, wakaonyesha njia ya kuingia Al-Habsi. Hawa wanazuoni hawa wanasema kwamba hawa wa masahaba walipokuwa wanakwenda Ethiopia walikosea njia wakapita hapo katika hii Ras Kumbu, hii kisiwa hichi cha Pemba, Ras Kumbu, kama inavyoeleza katika anavyoeleza Sheikh Ali Bwana Al-Muhsin ndani ya kitabu chake Kujenga na Kukombolewa Zanzibar, kuwa msikiti huu ulijengwa karne ile ile ya saba wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hai. Msikiti huu wanasema Sheikh Ali Muhsin Barwani kwamba ulijengwa karne ile ya saba Mtume sallallahu alaihi wasallam yu hai. Na wengine wanasema masahaba walipotea, wengine wanasema masahaba walipita kupumzika, na hiyo itavyokuwa, lakini East Africa umeingia Uislamu mwanzo kama tunavyojua, kwa sababu hawa masahaba hii kupita kwenda zao al-Habsi, na ilikuwa dini ya sheria kwamba hii dini wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dini ilikuwa itangaza kwamba hii dini itawalimwengu wote, ikaingia kwanza masahaba, nyayo zao wamekanyaga Afrika, Afrika wamekanyaga, wameingia masahaba radhiallahu anhu. Hao longo wamechukua haijulikani, ndio ukakuta hapa Ras Kumbu ni mji ambao leo mji huu umefunikwa na bahari wenye mabaki ya karne ya saba na kama utafiti wa Aero Survey unaonyesha, lakini pia ufukweni wa bahari hiyo kuna magofu ya karne ya saba mpaka ya tisa. Huyu mwanazuoni mwingine huyu anaitwa Array Survey alifanya research visiwa hivi akakuta magofu yapo na imefunikwa na bahari na yako mpaka mengine yako nje yanaonyesha mpaka leo. Kwa hivyo hii ni history inaonyesha mambo, visiwa hivi vina history kubwa sana, na tusiache kufuatilia mambo kama haya, wanazuoni wetu kusikiliza. Mbali na Waarabu hao waliokuja mwanzoni kabisa, lakini pia kuanzia karne ya tisa mpaka 12 misafara mingine kutoka Shirazi, Ghuba ya Uarabuni, Shaji aliingia Pemba. Waarabu hao walifahamika kuwa Wadiba. Fahamu? Katika kitabu vile vile kuna mwanahistoria mkubwa sana huyu anazungumzia Sheikh Ali Muhsin Barwani, anaitwa John Gray. John Gray huyu ni Mgiriki. Huyu Mgiriki alikuwa historian, unafahamu? Anasema historian huyu miaka 40 baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam aliingia visiwa hivi vya Zanzibar, akawakuta Waarabu washafika pale. Huyu John Gray miaka 40 kutoka kuondoka Nabii Isa alayhi salam kafikia katika visiwa hivi kakuta Waarabu washafika. Unafahamu? Na kutoka kuna Nabii Isa mpaka Mtume sallam miaka 600. Kwa hivyo kuna history, long history wanazuoni wanachambua. Kwa hivyo huyu mwanazuoni mwingine huyu John Gray ndo kafanya haya mambo, anasema kwamba visiwa hivi akawakuta hawa bwana Sheikh Ali Muhsin anazungumza. Lakini Sheikh Ali Muhsin Barwani anasema kuwa Diba ya kweli inakusudiwa kuwa ndio asili ya Pemba, inapatikana katika ghuba ya mpakani mwa Oman na Sharjah ambayo ni Imarati. Nafahamu Imarati. Wadiba hawa ndio waliokuja kutawala Pemba hususan Pujini, ingawa pia wanasababishwa na Washirazi kisha wakachanganywa damu mbali na visiwa vya Pemba. Kwa hivyo hii history inatuonyesha wazi kabisa visiwa hivi vina history kubwa sana vya Zanzibar. Wanazuoni mbalimbali wameconfirm katika vitabu mbalimbali tunavitaja hivi wamepitia na subhanallah, wazuoni wamefanya kazi nzuri sana, na tuzidi kusikiliza kufuatiliza habari za visiwa vyetu vya marashi vina history nzuri, tusiache kufuatisha kabisa katika mambo kama haya. Shukran wa jazakallahu khair.